Nataka tujifunze kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kwa nini Yesu alisema katika Yohana 14 na ule mstari wa 26 ya kwamba nitawaletea msaidizi naye ni Roho Mtakatifu? Asema nitaenda kwa Baba nitamwomba alete msaidizi naye ni Roho Mtakatifu. Nasema pale ya kwamba ni msaidizi wa kweli. Mungu alivyomuumba mwanadamu, kamuumba mwanadamu akiwa na vitu vikuu vitatu. Kitu cha kwanza alichomuumba nacho mwanadamu ni mwili wa nje, mwili wa nje uliotoka katika udongo. Kitu cha pili alichomuumba mwanadamu, aliweka nafsi ndani yake. Mwanzo 2, akampulizia pumzi akawa nafsi iliyo hai, akaweka nafsi ndani yake. Nafsi haina mwili. Ili nafsi iwe na mwili, ilibidi aivalishe mwili uliotoka katika udongo. Jambo la tatu, Mungu aliweka roho ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo roho iko ndani kabisa, kisha inafuata nafsi, ya mwisho unafuata mwili. Sasa mwili ni matokeo ya mwisho ya mawasiliano kati ya nafsi pamoja na roho. Ndipo unapoona matendo ya mwilini. Unamwona mtu anatembea, unamwona mtu anakimbia, unamwona mtu anaumwa, unamwona mtu analia, unamwona mtu ana uchungu, unamwona mtu ana furaha, unamwona mtu ana mafanikio. Ni matokeo ya mawasiliano kati ya nafsi na roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho kazi yake nini? Roho kazi yake ni kubeba mawasiliano au maamuzi yanayotokana na ulimwengu wa roho. Baada ya roho kuleta taarifa katika nafsi, nafsi inachakata zile taarifa. Kwa hiyo nafsi inabeba maamuzi na inatoa maamuzi kwa mwili. Mwili nini cha kufanya inatokana na nafsi. Kwa hiyo nafsi inabeba huzuni, nafsi inabeba mamlaka, nafsi inabeba maamuzi yote yale unayoyaona yanachukuliwa na mwili inatokana na nafsi. Sasa nafsi nayo ina mamlaka ya kutawala roho. Amen. Mungu ameipa nafsi mamlaka ya kutawala roho. Roho sasa ni nini? Roho ni kitu ambacho kazi yake ni kuwasiliana na vitu visivyoonekana katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo roho inakusanya taarifa zote zinazozunguka katika ulimwengu wa damu na nyama, inailisha nafsi. Nafsi inatafasiri zile taarifa na kuipa mwili. Mwili unachukua maamuzi. Kwa hiyo nafsi ili iweze kusoma mazingira yasiyoonekana inawasiliana na roho. Roho inakusanya mazingira yote yale yasiyoonekana katika ulimwengu wa damu na nyama, inailisha nafsi. Nafsi inachakata ile taarifa, inakuwa maamuzi. Maamuzi yanachukuliwa na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu kwa nini kaweka roho? Kazi ya roho kubwa ni kuingia na kutafasiri na kukusanya zile habari zote katika ulimwengu wa roho. Tunapoongelea ulimwengu wa roho, ni ulimwengu gani? Ni ulimwengu usioonekana katika uwezo wa mwili. Mwili hauwezi ukatafasiri mambo ya ulimwengu wa roho isipokuwa roho mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna roho nyingi zinafanya kazi hapa duniani. Kuna roho nyingi zinazunguka. Roho ya uzinzi inazunguka, roho ya wizi, roho ya uasherati, roho ya ulevi, roho ya mafanikio, roho ya kumtumaini Mungu, roho ya uimbaji, roho ya ibada. Hizi zote zinaitwa roho. Sasa hizi roho zinatafuta mwili. Ili ziingie kwenye mwili, lazima ziitafute roho inayofanya kazi pale. Kwa hiyo roho yako inakuwa kama antena, inachagua roho gani inafanya kazi ambayo itaweza kuisaidia mwili kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho yako inakinga, inatafuta, inajua mwili umepungukiwa, inajua mwili unahitaji ibada, inajua nafsi inahitaji ibada, inaanza kukinga roho gani ya ibada inatakiwa iingie hapa. Ikiingia hapa, nafsi itaichakata ile taarifa, itapeleka kwa mwili, mwili utafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwona mtu anaenda kwa mganga, hajaenda ghafla. Kwanza roho yake ilianza kuchakata, kutafuta maroho yanayofanya kazi katika lile eneo. Akakutana na mtu ambaye anampa habari ya uganga, akakutana na mtu ambaye anamshawishi habari ya uganga, akaichukua ile taarifa, akaichuja katika ulimwengu wa roho, akaielezea nafsi, nafsi ikachakata, ikampa mwili maamuzi, mwili ukaenda kwa uganga. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo hapa duniani mwanadamu alivyoumbwa, ameumbwa kama kiumbe dhaifu, hakiwezi kikajitosheleza chenyewe 100%. Ndio maana Yesu akaachilia Roho Mtakatifu, anasema nitaenda kwa Baba, nitamwomba Baba amwachilie Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu atakaa ndani yenu. Maana yake nini? Roho Mtakatifu atakutana na roho ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Ile Roho Mtakatifu atakuwa anawasiliana na roho ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Ile maamuzi, ile roho Mungu ambayo ameweka ndani yetu itawasiliana na Roho Mtakatifu, kisha itakwenda kwenye eneo gani? Itaenda kwenye eneo la nafsi. Nafsi itaiamuru mwili, mwili utachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa na maisha mazuri sana. Ukiwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema yeye atakuongoza katika kuyajua yote. Roho Mtakatifu aseme yeye ni msaidizi wetu. Roho Mtakatifu ni mshauri wa ajabu. Roho Mtakatifu atakutambulisha Yesu kwake. Roho Mtakatifu ni mponyaji wetu. Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu. Kwa hiyo unakuta Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ataitawala ile roho iliyo ndani yako. Roho iliyo ndani yako itampa taarifa nafsi. Nafsi ataamuru mwili uchukue maamuzi yaliyo sahihi. Unapomwona mtu mlevi, unapomwona mtu mzinzi, unapomwona mtu anashindwa kuomba, unapoona mtu amekata tamaa, kuna roho imeivamia roho iliyo ndani yake. Ile roho iliyo ndani yake imeshindwa kuhimili, nafsi ikapokea. Nafsi inapopokea inapeleka mwilini. Unamwona mtu anaenda baa, unamwona mtu anafanya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho wako akifundishwa kukinga roho za Mungu, roho ya Mungu ikiingia ndani yako, nafsi inatafasiri ile roho ya Mungu. Unamwona mtu anaenda kanisani, unamwona mtu ni mwombaji, unamwona mtu anafunga na kuomba, unaona mtu anavuka, anasonga mbele, anavuka milima, anavuka mabonde, anashinda, anaona majaribu anayashinda, anaona vita anavishinda, anaona watu wamemwekea mabaya, lakini yeye anaweza kushinda. Ni kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muumini yote aliyokoka, mtu yote aliyokoka hawezi kukamilika bila kuwa na Roho Mtakatifu. Hakuna mtu yote atakayesema mimi nimeokoka ninampenda Yesu bila kuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kiungo muhimu sana katika maisha yako, kwa sababu nafsi yako haina uimara, roho yako haina uimara, mwili wako ni dhaifu, unamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ya Roho Mtakatifu, somo la Roho Mtakatifu, kumjua Roho Mtakatifu, kumpokea Roho Mtakatifu ni kitu cha msingi na cha muhimu mtu aliyeokoka. Watu wengi wanasema wameokoka, lakini ukisikiliza matendo yao, ukisikiliza maongezi yao, unaelewa kabisa hana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo kiongozi wetu. Watu wanaokata tamaa, watu wanaojinyonga, mara nyingi wanakosa nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kushuhudia yote. Roho Mtakatifu huweza kusimama na wewe. Mungu akubariki sana. Tamani sana kumpokea Roho Mtakatifu. Penda kumpokea Roho Mtakatifu. Yeye ni kiongozi wako. Yeye ni mlinzi wako. Shalom.